Na kama huna kitu hapa duniani hata imani haiendi. Na ndio maana utahangaika huko, uombewe, upewe mafuta, unywe mpaka uhalishe safari na kwa sababu huna kitu. Ukiwa na kitu wewe ushamuona tajiri anaanguka mapepo. Naanguka mapepo sisi watu wa kawaida. Kwa sababu kama una fedha madhabahu ya mapepo iko karibu sana. Ukiona wakati mwingine sio mapepo, uchungu wa maisha. Uchungu unapanda kwenye kiwango cha juu, sasa kaanguka pepo, kumbe uchungu. Maisha hayaeleweki, kodi huna, unaweza ukatola vyombo nje, kwa nini usipande pepo? Kwenye maombi na watu wanapaza sauti. Maisha yako mazuri na Mungu unaye, pepo inatoka wapi pepo? Kwa hiyo yeye amenisaidia kubaki kanisani. Rose, Dr. Rose amenisaidia sana. Na hii naisema popote, yeye ni mtu wa kanisani kweli. Ningepata mwenzangu wa mbele kwa mbele, sasa hizi sipo. Mawazo yangu yalikuwa kwenda South au kwenda kwenye machimbo nirudi maiti au tajiri. Sasa hayo ni mawazo mabaya unajua wakati ule. Lakini yeye amesema upate mke mratibu kwenye safari ya maisha. Mwanamume ni kichwa, lakini mke mratibu. Kichwa sio kinachopanga, kinapanga tu, lakini miguu ndio inaenda Kariakoo juu. Na mikono inanunua, mdomo unasema nipe smartphone. Kwa hiyo upate mwanamke mratibu atakayesimamia safari yako ya maisha na watoto. Sisi umri fulani wanaume watu tunachoka, nataka wanawake watulee. Kuna mahaba, kuna mapenzi, kuna kuleana. Mkishafika miaka 70 hakuna mahaba hapo. Hata mkianza kukumbatiana mkiitana dari watu wanawashangaa. Hata mdomo wenyewe unagoma uje kuita dari. Mdomo unagoma umri huo dari miaka 80. Hata watoto wanacheka, wanajua kama comedy hivi. Sasa hapo mnaleana hapo, umri wa kuleana. Na sisi wanaume mara nyingi tunachoka mapema, wanawake wanatulea. Tunakuwa kama miongoni mwa watoto, tunaleana wote. Kwa hiyo huyu bwana amefikia kunilea, amefikia kuning'ang'ania, kunisaidia. Unajua maisha niliyopitia yote ni maisha ya changamoto. Kama hujapata mtu wa kukutengeneza, kukusaidia kwa safari ya maisha, unarudi tena huko huko. Kwenye machimbo huko huko. Natarajia siku moja nitakuwa billionaire. Ndio maana hela nimekosa, kijina limebaki. Pastor Rich Billionaire.
Baada ya kuzungumza na mchungaji Hananja, tuko na mama Hananja hapa anaitwa Dr. Rose, lakini yeye mwenyewe anaweza kujielezea vizuri majina yake.
Mimi naitwa Rose John Mbeyela wakati nikiwa bado sijaolewa. Kwa sasa hivi naitwa Rose Hananja, mama mchungaji, lakini pia ni mstaafu. Nilikuwa nafanya kazi ya Amana hospitali, daktari wa wanadamu.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu kwa kunibariki kupata mume anaitwa Richard Jackson Hananja. Nafurahi kuwa naye. Najivunia kwa sababu ni mtu mwenye akili. Anapozungumza hivi mbele za watu sivyo anavyozungumza tunavyokuwa tunazungumza nyumbani. Ana uwezo wa kumiliki sana kinywa chake, anazungumza inapobidi. Kama ni mazungumzo ya kucheka na kufurahi, anafanya hivyo. Mara nyingi anajibu majibu yanayostahili kulingana na mazingira yanayokuwepo kwa wakati huo.
Baba mchungaji amekuwa sasa hivi anaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama unakutana, natumai hata wewe wakati mwingine unaweza kukutana na hizo clip video nini, huwa unaichukuliaje ile hali?
Mimi nachukulia ni kitu cha kawaida kwa sababu ndio maisha mara nyingi anayoyaishi. Yaani mambo mengi anayoyazungumza ndio anayoyafanya. Na mara nyingi huwa mimi nakuwa pamoja naye kama hivi ambavyo mmetuona hapa, huwa mara nyingi naambatana naye. Akienda mahali mimi ndio dereva wake. Yeye huwa hapendi kuendesha, hakujifunza kuendesha kabisa. Kwa hiyo mimi ndio dereva wake na anayoyazungumza sio mageni. Mengi yake ni mambo ambayo ni maisha halisi anayoyaishi na anayopenda na anayoyakataa. Anasema hili sio sawa, ndivyo alivyo hivyo hivyo. Ndio.
Atokee muda mnapishana mawazo.
Huwa mara nyingi tunatofautiana mtazamo. Kitazama hivi, tukitazama hivi, alafu baadaye tunasonga mbele.
Na kama wanadamu hatuwezi kuishi kama malaika. Lakini sisi tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametuponya. Tunajua kwamba hakuna mwanadamu ambaye yuko 100% sahihi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa vipo lakini ni vya kawaida ambavyo mtu yeyote anaweza kuwa navyo. Lakini mimi najivunia kuhusu yeye sababu yeye ana akili nyingi kuliko mimi. Naamini hivyo.
Amesema wewe ndo mratibu, yani wewe ndo kila kitu.
Mimi ni kila kitu kweli. Kwa hilo mimi namshukuru Mungu kwa sababu unajua mambo mengi sana, na nikisema ni hilo swali sio nililoulizwa, lakini naona unanipeleka huko, naweza kusema tofauti nyingi sana katika ndoa zinatokana na namna ya wanavyoishi katika ndoa. Mifumo dume ndio inayoleta shida. Watu wakijikomboa na mifumo ya namna gani ya kuishi katika ndoa wanakwenda sawa. Kwa mfano, fedha, mtu anaweza kawa nazo fedha nyingi tu, lakini anampa mke wake hela kidogo kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini hajui huyu mwanamke pia anahitaji mambo yake, au asimpe kabisa.
Au asimpe kabisa.
Mwingine ananunua kila kitu mpaka mkaa. Yaani yule mwanamke amekuwa pale nyumbani kama kadude fulani hivi, hahitaji. Yaani amesahau kwamba huyu mwanamke, mara nyingine huyu mwanamke pia utakuta naye sio mfanyakazi. Kwa hiyo anamtegemea yeye katika hali zote. Hampi hata shilingi, hata nyumbani wazazi wake hawezi kufikiria kwamba wanahitaji kama ambavyo yeye anahitaji wazazi wake wanavyotaka kuhudumiwa. Kwa hiyo hii inatengeneza mambo fulani ambayo ni ya tofauti, kwa sababu mwingine anaanza kunyong'onyea. Mwanamke naye ni mwanadamu kama alivyo mwanaume, amezaliwa kama alivyozaliwa mwanaume. Tofauti hizo zisitufanye tusichukuliane, kwa sababu bila kuwa mwanamke na mwanaume hakuna watu duniani. Kwa kuzaliana ndio tumetofautiana, lakini pia kwa sababu ndani ya nyumba lazima kuwe na kiongozi, na kama mtu amempa kiongozi, yeye afahamu kwamba anatakiwa kuishi naye kama kiongozi, lakini sio kama mtu fulani ka unyanyasaji. Wazo lipo, mnajadili, mnasonga mbele. Lazima kila mahali pawepo na mtu wa kuongoza.